Baada audhu billahi minash shaitani rajim, kitabun anzalnahu ilaika litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur. Hii Qur'ani ni kitabu ambacho amekiteremsha Mwenyezi Mungu ili kiweze kuwatoa nyinyi Waislamu katika giza la ukafiri, katika giza la upotofu, na mwingie katika nuru ya tauhidi ya kumcha Mwenyezi Mungu na kumpwekesha Allah tabaraka peke yake. Ndugu zangu Waislamu, katika aya niliyoitanguliza iliyo katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu anasema kila sifa njema zinastahiki kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameteremsha kwa mja wake Nabii Muhammad kitabu. Akizungumza Mwenyezi Mungu kwamba ameteremsha kitabu kwa Mtume Muhammad, hapana kitabu kingine isipokuwa ni Qur'ani. Na baada ya kuiteremsha hiyo Qur'ani, nia na madhumuni iwe ni mwongozo kwetu sisi Waislamu. Na akasema Mwenyezi Mungu katika aya iliyoendelea, asema watahadharishwe, waonywe, wakatazwe wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kusema Mwenyezi Mungu ana mwana. Na kabla hatujawaonya hao ambao wameelekezwa watahadharishwe na kukatazwa kwa kutamka kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana, tunatakiwa sisi wenyewe kwanza tujiangalie, je, tuko sahihi katika mambo yetu? Je, tuko sahihi katika kuifuata hii Qur'ani ambayo kashasema Mwenyezi Mungu amempa Mtume Muhammad kikiwa kama kitabu, lakini lengo na madhumuni kitabu hichi kiwatoe watu katika giza la ukafiri na kiwalete katika nuru ya tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukijipima sisi wenyewe utakuja kuta kwamba sisi wenyewe ambao ni Waislamu ambao tunafuata kitabu hichi tunashindwa kukifuata vizuri kitabu hichi kwa miongozo iliyomo ndani yake katika hiyo Qur'ani. Nikitoa mfano wa aya moja tu ambayo ndio itakuwa maudhui yangu ya leo, Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Enyi Waislamu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Yani makusudio ya aya hii ni kwamba Waislamu wote tunatakiwa tushike umoja na mshikamano wa Uislamu katika mambo yetu yote ya dini ya Kiislamu. Lakini malasafi shadid, yani umoja huu ulioelekezwa na Allah tabaraka wa taala, sisi wenyewe Waislamu ndio wa kwanza kuuvunja. Kwa hivyo ndugu zanguni, ujumbe wa leo ninaotaka kuwafikishia ni ujumbe mfupi mno ambao haujawahi kupata kutokea, kwamba ninawaomba sasa Waislamu, imefika wakati tushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu, tushikamane sisi wenyewe kwa wenyewe kama aya ilivyotuelekeza. Kama tutashindwa sisi kushikamana, je, wale ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu tutawezaje kuwatahadharisha na kuwakataza pale wanaposema Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto?
Ya elimu muhimu ambayo inaweza kumjaza mtoto malezi na maadili mazuri ambayo yatakuwa msingi wa maisha yake hata atakapokuwa mzee. Kwa niwaombe na kuwasisitiza vijana wenzangu ambao mna watoto, walezi na wazazi wetu, mzingatie hili kwa maslahi ya dini na maslahi ya taifa.
طيبنا يا مولانا، نسألك مسألة المسكين ونبتهل إليك ابتهال المذنب الضعيف يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة. اللهم إنا نسألك الخير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.